Na nyinyi viongozi kuhusiana na kuongeza safu ya ushambuliaji.
Hivi vitu viko relative. Timu ikicheza vizuri lazima itengeneze nafasi nyingi, na ukitengeneza nafasi nyingi lazima ukote nyingi. Huwezi kutengeneza nafasi nyingi na ukafunga nyingi. Hii sio basketball au sio netball. Kwa hiyo kwa maana kwamba timu kucheza na kutengeneza nafasi ni jambo moja, kuscore ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana nimesema imeonekana kwamba kuna mapungufu, na washabiki waliokuja kuona mchezo leo, hata waliokuwa nje hapa wanaweza kuwa hawajafurahi sana, lakini tunachofurahia sisi kwamba tumepata ushindi na tunaongoza kwa sasa mpaka matokeo ya mechi inayofuata baadaye.
Tunaahidi furaha hii itarejea tena kwa Simba.
Hiyo ni kawaida ya Simba. Hiyo ni kawaida ya Simba kwamba katika mechi za kimataifa hata mechi za ndani huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutajipanga nalo.
Baada ya mchezo huu, bila shaka maandalizi yanaanza kwa ajili ya mchezo wa away kule Algeria. Pengine wana Simba tarajia nini na maandalizi yenu kama viongozi kwenye kikosi cha Simba?
Tunatumaini kwamba kama nilivyosema, benchi la ufundi litafanya marekebisho ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Sio mechi tunayoenda kucheza huko tu. Tutakuja kucheza mechi nyingine tena hapa baada ya mechi ya Algeria, na tunaamini tutafanya vizuri. Huu ni mwanzo. Kama tunakumbuka hata kwenye mashindano yaliyopita tulianza vibaya kwa maana tulipoteza mechi hapa hapa nyumbani, lakini safari hii tumeanza kwa kupata ushindi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida katika mpira. Mpira huwezi ukafanya prediction yako wewe kwa sababu hujafika kwenye pitch. Unajua ni jambo la ajabu, na nyinyi waandishi huwa mnamuulizi, mtu anakuambia matokeo ya mchezo kabla hujacheza. Matokeo yake leo wanaendesha kundi kutokea chini. Asanteni sana.